Wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa ulokole, wenye mfano wa kunena kwa lugha, wenye mfano wa kuomba sana, hata wenye mfano wa kufanya miujiza, wenye mfano wa kupendeza kwa nje na kubeba Biblia nzuri mpya, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao lazima ujiepushe nao. Lakini huwezi kujiepusha mpaka umewagundua.
Mhm.
Huwezi kujiepusha mpaka umewagundua. You can never avoid anybody that's dangerous unless you identify them.
Yes.
Hauwezi kumkwepa mtu mbaya mpaka umegundua kwamba huyu mtu ni hatari. Swali langu leo kwako, unafanyaje kumgundua mtu? Na hasa kama ni mwimbaji mzuri, na hasa kama anaomba, na hasa kama anatoa sadaka vizuri, halafu kwa kuongezea akivaa anavaa vizuri. Mwangalie mwenzako, mwambie umependeza leo.
Leo leo.
Ongezea tunamwambia unanukia vizuri pia.
Unanukia vizuri pia. Hey.
Sisi tuliokaa kanisani miaka mingi tunajua kuvaa bwana, na wengine humu ndani ni siri yetu, msimwambie mtu, lakini wengine hapa ukipata mshahara hela nyingi na kwenda kununua nguo za kanisani.
Yesu wangu.
Sema
Mm.
Jumapili ni siku ya kupendeza.
Hey.
Ikifika Jumatatu au unachukua zile tu chafu chafu zile, lakini sio Jumapili. Kiatu kinang'aa. Maombi yakipiga na unapiga haleluya. Ukitembwa kikemka, ukikemea kwa jina la Yesu na unasema kwa jina la Yesu. Swali linabakia, tunakugunduaje kwamba wewe hayo unayosema ni mdomoni tu na hiyo suti umevaa ni ya nje tu, ndani yako wewe ni hatari sana? Tunajuaje?
Yesu wangu. Yesu we.
Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Mari.
Kiingereza inasema my people are destroyed for lack of knowledge. Knowledge, knowledge, knowledge. Knowledge ni zaidi ya maarifa. Kiswahili inasema inapunguza kidogo, inasema tu maarifa. Knowledge ni ufahamu. Tena ufahamu wa ndani zaidi.
Mm.
Mume ana ufahamu wa ndani wa mke. Mtoto au mzazi ana ufahamu mzuri wa mzazi au mtoto. Kuna wakati unahitaji kukaa na mtu ili uweze kumwelewa, na pale ambapo huwezi kumwelewa, lazima watu wa Mungu uungane na anayejua kusoma sirini. Na Mungu ametusaidia kwamba huwa ana uwezo wa kwenda pale ambapo wewe huwezi kwenda.
Mm.
Anaweza akaingia pale ambapo wewe hauruhusiwi kuingia.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu anachotaka ujue namna ya kupenya. Biblia inasema kupata access, kupata access. Ujue namna ya kupenya kupitia Mungu uweze kujua yaliyojificha kwako. Ndio maana Mungu akikupendelea anaweza akakuingiza kwenye kikao cha watu wanakuzungumza wewe, lakini wewe anakuingiza kupitia ndoto. Unaota ndoto kwamba kuna watu wanakuteta, unaota ndoto kwamba kuna mtu anataka kukuua, unaota ndoto kwamba kuna mtu atakuletea sumu ya chakula, unaota ndoto kwamba kuna Mtu atakuja amevaa nguo nyekundu, ni kwa sababu ya wema wa Mungu jamani.
Ndio.
Haleluya! Nimesema haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Sasa nataka nikupeleke mahali patamu. Mwangalie mwenzako, mwambie mahali patamu tunakwenda.
Sasa mtu anakwenda.
Nataka twende, kwa sababu ya muda, twende kwenye dalili, mfano wa dalili za kutaka kukusaidia ujue kwamba mtu ana corona au yeye mwenyewe ajitambue kwamba inawezekana corona imekamata mahali fulani. Tuangalie kidogo hapa, tuangalie kidogo dalili na ishara za corona. Hizi ziko kwenye internet, kwa sababu serikali ya Marekani ilichofanya ni kuhakikisha kwamba hizi taarifa ziko kila mahali, ili kila mtu aweze kuwa anaweza akasoma. Akianza kuona hivi vitu anaanza kujipanga. Kama ni kunywa vibaba vya tangawizi unabugia. Haleluya! Maanake wote hapa ndani hakuna anayefanana nataka kufa, hata mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu ametusaidia watu tunaogopa kufa kiasi kwamba ukisikia mtu na corona unamkimbia. Na ukiambiwa ukamwombee,
Hey.
ukiambiwa ukamwekee mkono mgonjwa mwenye corona, sijui wangapi hapa ndani watafanya hivyo.
Mungu atusaidie kwa mbali.
Nampenda sana mzee wangu wa kanisa Elder Gladys, lakini yuko mwangalifu sana na corona. Yaani hata watoto wake wakija hapa anahakikisha wamevaa funika kabisa maski, maana hataki matatizo. Kwa hata mimi huwa naogopa kumwambia waombe tu mgonjwa yote.
Full armored.
Haleluya! Cheka kidogo basi jamani, cheka kidogo. Usinune, usikunje uso. Ni tuko kanisani, tumekuja nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Yaani nimekuja kushangaa kwamba hata wanaojifanya mabingwa
Leo.
kwenye corona, wahubiri wangu wakubwa wakubwa ambao hawana uhakika, wanaomba kupitia simu. Unaambiwa kaa tu nyumbani, kaa huko, piga simu, nitakuombea tu katika tena nguvu ya Mungu inashuka, lakini kwenye simu usisogee, usisogee bwana, usisogee.
Yes, Lord.
Mwangalie mwenzako mwambie Haujaguna vile, sema
Hey,
Uoga ni hatari.
hey.
Uoga unaweza ukasababisha mtu ukashindwa kutoka kwenda chooni.
Ah.
Ngoja nisiende huko, si unajua?
Eh, ndio.
Ngoja nisiende huko. Tunasoma kidogo dalili kwa haraka haraka. Amen.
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 Mwingine akitaka kwenda kujisaidia usiku inabidi amwamshe mwingine. Na akiona aliyemwamsha hana nguvu ataamsha na watatu. Muende kama kundi yani. Hofu ni hatari sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya! Lakini tunaye Yesu, tunaye Yesu asiyeshindwa na jambo. Tunaye Yesu asiyeshindwa na jambo. Yeye ni Mungu. Yuko juu ya kila kitu, yuko juu ya kila kitu. Hakuna kinachomshinda. Haleluya! Hizi ni dalili za corona. Na kwa sababu wengi tunazijua kwamba kifua kinabana, hapa hakuna ambaye hajui. Yaani habari ya corona ilivyosambaa, shule zikafungwa, kila kitu, hata asiyejua kusoma anajua. Ukisikia mtu anakohoa, unasema,
Hey. Tafadhali.
Siku hizi hata kama una kikohozi cha kawaida usikohoe hivi hivi, unatulia kwanza.
Naona kibaba.
Manake ukikohoa vibaya ukifanya tu watu wanasema
Wow. Eh. Corona. Coronavirus.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu, nisikize kwa makini, ni kwa sababu unatambua kwamba lazima ujue ishara na dalili za kitu hatari,
Yes.
na kupeleka mahali ambapo ningetaka tuamke, tuanze kuangalia ishara na dalili hatari kiroho. Kuna dalili na ishara hatari kwa maisha yako ya kiroho. Usipojua utaumizwa, usipojua utamkosea Mungu, usipojua Mungu atakutembelea, hutajua.
Mm.
Huko ndio nakupeleka, lakini nakupeleka kidogo kidogo huku. Amen.
Amen.
Twende sehemu ya pili. Hizi ni dalili zingine tena. Tunakwenda kuangalia dalili 10 za mume au mke au mchumba ambaye ameanza kufanya mahusiano mengine. Kiingereza wanasema ameanza kuchiti. Lakini Kiswahili sio ni nini kuchiti? Mnaweza kunisaidia?
Pango pembeni.
Kusaliti, kuchiti. Neno jingine kuchiti. Mume, mke au mchumba au rafiki ameanza ndogo ndogo. Si mnajua? Wengine mnaniangalia kama hamuelewi, hamuelewi. Inawezekana kweli hamuelewi wengine. Na wengine ni vijana hapa hujachumbia, kwa hiyo huelewi. Wengine ni mabinti wadogo hawaelewi. Kwa hiyo utajifunza kidogo tu. Nitasema chache tu. 10 signs your spouse is cheating on you. Ha? Hizi ni dalili, ni ishara 10, lakini nitasema chache kwa sababu ya muda. Ishara 10 zinaweza kukusaidia ukaanza kuhisi kuna nini. Unajua wakati mwingine sisi ambao tumeokoka sana na wewe ambao umeokoka sana, unaweza ukajaa roho sana kiasi ambacho mambo yanaweza katokea ukajisahau. Wewe unafikiri tu ni kupakua na kupakia, ni kupakia, ni kupika na kupakua, ni kuimba pambio pale ndani na kuosha vyombo na kupika na kupakua. Unafikiri kwamba ni hivyo tu, usijue kwamba kuna vitu vingine inabidi uvijue ambavyo havihusiani na kupika na kupakua. Lazima ujue vitu vingine kwa sababu ni vya muhimu, vitakulinda na machungu. Haleluya.
Hallelujah. Wow.
Ya kwanza, kuchepuka. Asante sana. Nimepatikana neno kuchiti ni kuchepuka. Kwa wale ambao tunajifunza Kiswahili, wako wengi hapa ndani, hata Beatrice anajifunza Kiswahili bado. Kuchepuka ndio kuchiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nimesema Bwana asifiwe, nisimaanishi kwamba nasema Bwana asifiwe kuchiti. Nimesema tu Bwana asifiwe, usije ukachanganya. Amen. Haleluya. Mwangalie mwenzako mwambie,
Hey.
Hii ni dalili ya kwanza. Sasa usiniletee magomvi. Ukikuta mume wako, mke wako ana hivi vitu, usije kusema mchungaji ameniambia. Mimi nakufundisha tu. Amen. Haleluya. Cha kwanza, improved appearance.
Eh?
Yaani wewe unamjua kabisa mume wako, mke wako huwa anavaa kawaida tu.
Uh-huh.
Amepata kazi, anavaa kawaida. Baada ya miezi kama 6 kwa kazini, anaanza kubadilisha namna anavyoonekana. Alikuwa anakaa nusu saa kwenye kioo kujitengeneza. Siku hizi anakaa saa nzima. Siku hizi nimeshangaa hata wanaume kumbe tunajipaka poda.
Hey.
Mlikuwa mnajua hivyo? Wangapi wanajua wanaume wanajipaka poda pia? Wengine mnafahamu. Beatrice, you know that, right? Beatrice anajua. Kumbe wengi mnajua. Mama Shukuru, unajua kama wanaume wanajipaka poda huku siku hizi?
Bless you.
Wewe Mama Shukuru anajua. Kumbe ni mimi nilikuwa nimebakia nyuma. Yesu nisaidie. Haleluya. Kwa hiyo unashangaa huyu mume wako muha kabisa, unajua kabisa huyu ni Mkongo wa pale pale Bukavu, alikuwa hajipakake poda, halafu anaanza unamkuta kwenye kioo yuko,
Me.
unaanza kujiuliza
Ew.
nini inatokea?